Bwana, kesho yangu ikajae furaha. Kesho yangu ikajae furaha.
Ah, Shem.
Niambia shemeji yangu.
Safi kwema.
Salama bwana.
Kwani mnafahamiana?
Ile story ulionipanga pale. Unakumbuka?
Pale tulikuwa tumekaa kwenye nani pale.
Pale tumekaa pale. I say. Dogo si nilimuona.
Akakwambiaje?
Ah, wewe akaluka.
Safi kabisa.
Ah, blaza, unajua nikamwambia hivi, dogo. Kumbe ulinizunguka ukarudi kwa yule mwanamke. Ukatolewa na panga bado, sijui ukataka kuchinjwa. Akasema blaza, kwa kweli, yani yule demu nilimpenda mimi, sema wewe ulimwahi sijui nini. Nikamwambia hivi wewe.
Kwanza samahani dada yangu. Nimekuita hapa, kuna vitu haviko sawa, nahitaji tuongee.
Leo nimekuwa dada yako tena. Leo umepatwa na nini?
Kifupi, naomba tu kuanzia leo, naomba mahusiano yetu yaishe,
Umekuja kumsalimia kakako.
Nimeona leo nimtembelee maana ni muda umepita sijaona kakaangu, lakini nakuwa najaribu kupiga simu yake inakuwa inakata.
Sawa. Mbona alikwambia mkutanie sehemu gani?
Aliniambia tukutanie kwenye kanisa la AIC.
Kanisa lenyewe Shem, mbona liko tu hapa nyuma?
Kwa hiyo kumbe nimeshafika tayari, yes.
Ushafika tayari Shem. Mbona nikusindikize?
Haya, asante shemeji yangu.
Ngoja nimuonyeshe kwanza.
Haya, hamna shida.
na kuanzia leo mimi na wewe iwe mwanzo na mwisho kwa wapenzi tena.
Samahani Michael. Nakupenda sana Michael.
Na hisi mpaka hapo umeshanielewa na sina kingine cha kuongezea. Naweza nikaongezea tu maana ya msingi lakini nilichokiongea.
Maisha anayepanga Mungu ndiye.
Kajitetea sana pale, nikamwambia hivi dogo, angalia. Kuna vitu hivi usipokufa na ukimwi, haki ya Mungu utakufa kwa mapanga kwa wake za watu.
Wili.
Kumbe bwana, ile issue ilikuwa ni serious.
Alafu
Kale kazee ile unafahamu jina kanaitwa ka Amos Makalanga.
kale kazee. Ah, kumbe ni kamzee Makalanga.
Pale ni pamoto kwanza, hata hivyo kalimsamehe. Yaani kale kana mambo haya mapanga au
Mawili. Yule mzee nasikiaga pale mwanangu anasemekana pale.
pamoto pale. Kwanza ukimwona mzee kama yule ameoa binti sawa, kama yule, tumia akili,
Eti kwanza inakuja kujaje kwanza? Yule binti kwanza kashawishiwa na nini pale kwanza?
acha kabisa. Dogo bana alisema huyu blaza kweli kabisa unisamehe na nini. Nikamwambia poa, lakini ulichofanya si kweli, utakufa na mapanga, utakatakatwa. Mke wa mtu ni sumu. Wanasemaga eti dawa ya sumu ni maziwa. Kuna sumu zingine hata unywe lita 5 ya maziwa lazima ufe. Ndio hii hapo sasa. Wewe
Aha. Alafu kwa nini wewe ulisemaga kwamba huwezi kuoa mwanamke aliyezaa?
Hivi wewe mwanaume una akili timamu kweli?
Kipi kilichokunitoa hapa kwenda kumgombeza mtoto wa watu pale? Yaani wewe mwanaume sikupendi, nampenda Michael. Naomba kabisa nikome, usirudie tena kuenda kumfokea, kumgombeza mtoto wa watu. Sipendi, yaani sikupendi.
Mdogo wangu, kwa mimi kweli siwezi kuoa mwanamke aliyezaa kwa sababu nilikuwaga na mwanamke. Huyo mwanamke nilimtongoza akanikubali, akiniambia ameachwa, yani alizalishwa akaachwa. Mimi nikamwambia nitakupenda wewe na mtoto wako. Kama nilivyokuambia,
Ni sawa, lakini mimi nilizalishwa, mwanaume akaniacha. Nina mtoto mmoja. Sasa hapo itakuwaje?
upande wangu sio shida hiyo. Ni jukumu langu sasa la kukupenda wewe pamoja na mwanao. Ni mradi tu uwe umelizia kutoka moyoni mwako. Nitakupenda wewe pamoja na mwanao.
Ni sawa kama nasema kweli.
Kwa upande wangu niko serious na hili swala, ili kuamini kuwa mimi niko serious, tulichukulie mwafaka. Tuanze kuona vitendo kutoka kwangu kuja kwako na kutoka kwako kuja kwangu. Ni hivyo tu upande wangu
Basi sawa, mimi nimekubali.
kabisa, ni serious.
Yeah. Kweli.
Basi sawa.
Wewe mwanamke una akili timamu eh? Una akili timamu? Kumbe nilichokuwa nakiwaza ni kweli. Hebu ngoja nikunyoshe.
Kilichokuja kunitokea sawa sawa, Mungu ndo anajua.
Maisha anayepanga Mungu ndiye anayejua kesho yangu, yawe matamu au machungu. Nikipata nikikosa na shukuru Mungu, ndio maana bado sijachoka mikwangaika, ndoto zangu zikazimika, nazidi kwamba Mungu ashushe baraka na neema yake kunifunika. Leo yangu isiwe kama jana, naamini mambo yatabadilika. Unitazame Bwana, kesho yangu ikajae furaha, kesho yangu ikajawe furaha. Mambo shwari, yatakuwa shwari shwari. Oh, mambo shwari, Mungu anayaweka shwari shwari. Oh, sina mashaka tena.
Kwa hiyo bana, ndivyo ilivyokuwa.
Yaani wewe. Kwanza wewe ni mpumbavu, baba yako ni mpumbavu. Naanza na baba yako, atanitambua.
Baada ya hapo kuna nini? Kupandishwa pikipiki ikaweje?
Haya ndo matokeo ya kutembea na wake za watu. Shidenu vijana mnakuwa mnakurupuka. Wewe unaona tu mwanamke amezaa, unaanza kumshobokea. Ukimkuta mwanamke ana mtoto, jua huyo ni mke wa mtu, achana naye. Jinga kabisa. Hii ndo shida yenu. Lamba lamba tu mnapenda kuchovya chovya tu. Wacha tukuache ufie humu. Mbuzi wa maziwa wewe. Twende kijana wangu.
Pole sana rafiki yangu. Lakini pale ulitoka tokaje wakati washikaji walitoka pale wamekufunga na kamba?
Ni miujiza ya Mungu.
Maisha anayepanga Mungu ndiye anayejua kesho yangu.